Sasa mzee, baada ya kula na mambo mengine, nafikiri ingekuwa jambo zuri au jambo la busara ungetuelekeza binti yako anapopatikana wapi, na anakaa na nani, yupo vipi, mradi kwa sababu mimi na mwenzangu hapa tumepata wazo la kumtuma mtu ili aweze kwenda kumtafuta na kumleta hapa.
Binti yangu kwa mwisho alipotoka hapa amesema ameenda huyo huyo kwa kina Kufa.
Oyoyo kwa kina Kufa. Mzee, mimi nikuondoe shaka katika hilo. Na mimi na mwenzangu hapa tumejadili hilo, jinsi gani tutampata mwanao. Lakini tulishindwa kufanya maamuzi kwa kuwa tulikuwa tunajifikiria tutaanzia wapi ili tuende tumpate huyo mwanao. Ndio tukasema ngoja tuje hapa tukuulize wewe, lakini kwa vile umetuambia. Na kuhusu nani ataenda huko, nimefikiria nitamtuma mke wangu aende huko akafanya hilo zoezi la kumtafuta Sonia mwanao. Na mimi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa mzee wangu. Na ndugu yangu, cha msingi tumeshapata taarifa hizi. Sasa mimi na wewe twende tukajadili, kwa sababu yule mtu anaoenda anahitaji kutumia nauli na mambo mengine. Unajua tena safari ni safari.
Kuhusu hilo mzee, tuachie sisi kila kitu tutafanya. Kuhusu nauli na mambo mengine yote, mimi nafikiri Bwana Musa tutafanya sisi wenyewe. Lakini swala kubwa la hapa ni yeye kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ili huyu ambaye tunamtuma kwenda huko afanikiwe, ili aweze kutuletea huyu binti yake hapa. Vipi shemeji kashamaliza kuosha vyombo?
Mbona muda tu nakapita hapa tayari katuambia yupo nje anatusubiri.
Basi twende bwana. Sisi tunatoka.
Sawa, mimi nashukuru kama mtanisaidia mpaka mwanangu nikampata, basi nitashukuru sana.
Basi wewe usijali, wewe pumzika. Hayo mengine yote tumwachie Mungu. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Basi sawa. Nikupongeza sana shemeji kwa uamuzi ambao umeamua kuchukua. Mimi naamini hakuna kijiji ambacho kinakosa kaya. Kwa hiyo nafikiri tumekuandalia vizuri safari na utaenda vizuri. Na jambo la kukusii na jambo zuri ni kwamba uhakikishe kwamba unamtafuta huyo binti mpaka umpate uweze kuja naye, kwa sababu ukija naye hapa hata mimi mke wangu kidogo atapata nafuu, kwa sababu ile kazi tena kuamka asubuhi kumpelekea uji, kikweli naye anachoka. Hata hivyo na sisi wenyewe vile vile tunahitaji muda wa kupumzika.
Basi shemeji, mimi niondoe hofu wala hata msijali juu ya hilo.
Mimi nafikiri acha niende nyumbani. Unajua bwana, mama watoto toka asubuhi nimemwacha peke yake.
Basi sawa, tuonane.
Odi wenyewe.
Karibu. Karibu dada.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Karibu dada.
Asante. Samahani, hapa ndo kwa kina Sonia?
Sonia mwenyewe unamjua?
Kiukweli mama, Sonia simfahamu, ila mpaka kufika hapa nimeelekezwa.
Unatokea wapi?
Natokea Mkuranga na mtu aliyenielekeza baba yake.
Babake ni mgonjwa sana sana, kila akikaa anamtaja Sonia, Sonia, Sonia. Kwa ndo kumhoji sana, ndo akatuelezea Sonia anapatikana kijiji hichi.
Baba yake anaitwa nani dada?
Mzee Kaisi. Anaumwa sana, kwa hiyo kila siku huwa anamtaja mwanae Sonia, Sonia. Mwisho wa siku jinsi kumhoji vile, kumpeleleza, ndo amesema kwamba mtoto wangu anatokea kijiji fulani, kwa maana nimekuja kumtafuta.
Karibu sana. Hapa ndo kwa kina Sonia na mimi ni mama yake mdogo.
Asante.
Ila Sonia hayupo. Ameolewa kijiji cha pili. Kwa hiyo sababu mimi na vishughuli shughuli zangu kidogo, karibu ndani. Baadaye.
Haya, sawa, lakini sijajua kama ni mbali au ni la.
Karibu. Wala usijali, wala sio mbali sana.
Haya mama, asante.
Karibu.
Haya. Hodi mpaka ndani. Ah, mama. Ah, mimi siingii ndani.
Kwa nini mwanangu?
Hata nilimfuata kwa sababu haoneshi kama ni ana uhitaji wa kuondoka kweli kwenda kumuona baba yake. Kwa na mimi nilikuwa nahitaji niwahi mama.
Sasa mwanangu, mimi na jambo moja. Nakuomba kwa leo lala hapa. Mimi kesho asubuhi nitaenda kuongea naye. Yule ni mwanangu, najua atanielewa tu. Ili hata ukienda kule unaenda na jibu la uhakika.
Ni kweli mamangu, unaloliongea ni sahihi. Hata mimi pia nilikuwa sipendezewi kuondoka bila kuondoka naye. Nilikuwa natamani sana niondoke naye ili akamuone baba yake. Maana ni muda mwingi ambao tumetumia tuko naye pale, anaongea kuhusu mwanaye. Hatujui ni kitu gani baina yake na baba yake ambacho wamegombana, lakini kuna haja ya kwenda kumuona baba yake. Kwa basi kama utaenda kumfuata na kuongea naye, basi sawa, nitasubiri mama.
Hilo ondoa shida, mimi kesho asubuhi nitaenda. Karibu ndani upumzike mwanangu. Kesho asubuhi tutajua cha kufanya.
Bwana Musa, vipi kwanza ushawasiliana na bibi?
Taarifa za huko sio mzuri sana. Kifupi kwanza tunashukuru Mungu mke wangu kafika salama. Mke wangu kafika salama paka kwenye kile kijiji. Lakini katika kuuliza uliza alikutana na mama yake mdogo yule binti. Kitu kibaya zaidi walienda mpaka kwa yule binti, lakini yule binti wamemkuta ameolewa. Lakini baada ya kufika pale kumuelekeza swala la baba yake, hakutaka kabisa kusikia, na aliwafukuza na kuambia kama huyo baba yake anaumwa basi mwache aumwe, na kama atakufa basi watu wazike tu, na hataki kusikia swala lolote linalohusu na baba yake. Kwa hiyo hawakuwa na jinsi. Mke wangu ilibidi arudi mpaka kwa mama yake mdogo huyo binti, wakiwa na huyo mama yake mdogo. Kwa hiyo alivyonipigia simu usiku na kunielekeza hayo, alitaka kurudi, lakini mama yake mdogo akamwambia asubiri, leo yeye ataenda peke yake mama yake mdogo na kwenda kuongea nao tena. Kama majibu yatakuwa yale yale, basi mke wangu itabidi jioni arudi hapa. Kama kutakuwa na mabadiliko pia vile vile atatupa taarifa. Kwa hiyo mpaka saa hizi mimi nasubiri simu ya kutoka huko alipokuwepo. Kwa hiyo sijapata majibu mengine zaidi ya hayo niliyopewa jana usiku.
Unajua mpaka mtoto anazungumza hivyo, unajua hili swala ni kubwa sana. Nafikia stage mpaka mtoto anamwambia mzazi wake maneno kama hayo. Lakini mmehakikisha kweli kama ndiyo mtoto wake kweli?
Ni mwanawe kabisa wa kumzaa, kwa sababu bahati nzuri amekutana na mama yake mdogo ya ule binti ambaye anaijua vizuri ile familia ya huyu mzee. Kwa wala kubahatisha.
Hili Bwana Musa ni tatizo, tena tatizo hili ni tatizo kubwa sana. Na kwa jinsi ninavyoona na kwa umri wa ule mzee, ule mzee nahisi ana matatizo. Tena matatizo yake yatakuwa ni matatizo makubwa tu. Sawa, mimi ninavyoona tufanye pale ambapo tunaweza. Ikifika mahala kama tumeshindwa, basi sawa, tutaacha.
Basi sawa, hilo wazo zuri, kwa sababu ifike kipindi na sisi tubebe mzigo ambao tunauweza. Tukiona huu mzigo ni mkubwa, sisi tunautua, kwa sababu kama familia yake yenyewe inamtenga, si tutafanyaje? Basi hapa tulipofikia, si mimi naamini tumefikia. Ila kitu cha msingi tufanye kitu kimoja. Tusubiri majibu ya mke wangu, kama atanipigia simu au kama akiwa amerudi atakachonijibu kuhusu jibu la huko la mamake mdogo, basi na sisi tutajua nini tufanye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na hayo maamuzi uliochukua ni maamuzi mazuri pia.